Upande wa pili nimeona pia damu changa zinasajiliwa hivi sasa, nazungumzia Simba. Miaka 18 mwamba yule.
Ya, tuweke akiba tu wachezaji wa kizawa mpaka wachezaji wa kizawa mpaka watakaofanya vizuri ndivyo ambavyo utaamini kwamba wameleta impact, kwa sababu wanakuja wengi kwenye hizi timu kubwa.
Tulikuwa tunawataka.
Wengi wanafeli kuliko wanaofaulu. Wanaofaulu unaweza ukawahesabu kwa sasa, hawa kina Jobu walifaulu. Wana tatizo la mentality. Unamwona Waziri Junior alikuja hizi timu kubwa hakufanya chochote, amerudi timu za kawaida KMC amefanya vizuri zaidi. Wana tatizo achilia mbali la uwezo, ile mentality ya kushindana wanavyoenda kwenye hizi timu kubwa, pressure nini na kila kitu. Ambaye atakuwa, mimi nimeona Simba imesajili vijana wengi wazuri, yule Chasambi ni mzuri sana. Barua ni mzuri, huyu alisajiliwa leo Valentino Mashaka ni mzuri, lakini wana ile mentality ya kushindana, ile mentality ambayo wakina Shabalala wakina Kapombe waliweza kwenye hizi timu kubwa.
Valentino.
Mzize ameweza katika siku za karibuni. Wengi wanafeli sio kwamba hawana uwezo. Wakina Mzamiru wao waliposajiliwa kulikuwa kuna majina makubwa, lakini waliweza. It's more of a mtu kuwa na strong mentality kuliko talent, kwa sababu wanakotoka hadi hizi timu zinatoa mamilioni, wameona huyu mtu mzuri atatufaa. Lakini unafika pale wakina Yusuf Mwilu hao wengi, unafika pale unaanza na wewe kukubali tu wakina Nkane, kukubali tu kwamba na upige picha swimming pool, sijui umesafiri timu na ndege nini, lakini huoni kabisa ule moyo wa kushindana kusema mimi naitaka nafasi ya huyu mzawa, nataka wamsahau, hiyo huioni.
Ukitazama Edo, kila muda nimeona kuna taarifa pia imewekwa saa 2, kuna mzigo pia Simba ataenda kuachia mwingine. Nafikiri msimu huu kila mchezaji itabidi atembee na passport pale Simba. Kwa sababu wote wanakutana, hakuna anayemjua mwenzie. Ni timu mpya kweli kweli, na Simba wameamua kuanza upya, ambako kwenye misemo ya Kiswahili kuanza upya sio ujinga.
So ujinga, yes.
Watahitaji sana uvumilivu wa hii timu. Ndio maana Edo, nakumbuka last week tulikuwa tunazungumza hapa, nikasema Simba hii ukiweka matumaini makubwa utatengeneza pressure ambayo ni very unnecessary.
Yeah.
Wanatakiwa mashabiki, viongozi na benchi la ufundi kuamini kwamba hawa watu wanaenda kutengeneza timu. Umeleta collection ya wachezaji kutoka ndani na nje, watu ambao hawajawahi kukutana, hawajawahi kukaa pamoja.
Yeah.
Mchezo wa mpira wa miguu sio draft. Yaani leo unaweza wakakupeleka Mwanza ukafika tu na ukaenda King. Mpira sometimes unataka muda kuweza kuadjust. Kama Simba atashinda mataji makubwa msimu huu mpya unaokuja, itakuwa ni bonus kwao, lakini kimtazamo kuanzia umri na ugeni wa wachezaji wanaowaleta, hii ni timu mpya. Kwa hiyo itahitaji muda kuweza kuadjust na kusonga mbele. Edo alikuwa anazungumzia vijana wetu wa Kitanzania hapa.
Tanzania.
Kuna changamoto kidogo. Wako wachezaji duniani kote wanakuwa wachezaji wakubwa kwa kucheza timu ndogo, na wako wachezaji duniani kote wanakuwa wakubwa kwa kwenda timu kubwa. Kwa mfano, kulikuwa kuna mtu kama Jamie Vardy, alikuwa mkubwa yule, ni small team mentality. Yaani yeye ufalme wake unahitaji timu isiyokuwa na pressure kubwa ili yeye kuendelea kuwa mkubwa. Lakini kuna wachezaji kama kina Virgil van Dijk alikokuwa kule Southampton, kina Sadio Mane, hakuna mtu ambaye alikuwa anajali kuhusiana na wao. Kwa hiyo wako wachezaji wanahitaji timu kubwa kwa wao kwenda kuwa wakubwa. Na wako wachezaji siku zote watakuwa wakubwa kwa kucheza kwenye mid table teams. Ndiko ambako wako comfortable, ndiko ambako wana enjoy. Kwa hiyo ni vema kuchanga karata vizuri kabla ya kufanya maamuzi. Ukichukuliwa sasa hivi ukipelekwa pale Yanga ni mziki. Ukifika ku break kuingia kwenye kikosi cha kwanza kuna shughuli lazima iwepo pale. Pressure ni kubwa. Ukipewa mechi kukosa goli la wazi unaona mzigo unavyokwenda, kwa sababu hizi timu zina malengo makubwa tofauti na timu nyingine ambazo zipo. Nafikiri kuna namna ambavyo baadhi ya wachezaji wetu wa ndani wanakwama.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.